Wakati Yesu amezaliwa, alikuwa na mazoea ya kwenda kanisani. Kitabu cha Luka 4 fungu la 16 anasema akaenda Nazareti kule alikolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Huyu ni Yesu. Alikuwa na mazoea, alikuwa na zoezi la kwenda kanisani siku ya Sabato. Ukisoma fungu la 31 pia hiyo hiyo Luka 4 anasema pia akaenda katika Kapernaumu, akaenda Kapernaumu na siku ya Sabato akaenda kanisani, akaenda kanisani. Huyu ni Yesu. Na Yesu amekuwa na maswali mengi ambayo anayapata kutoka kwa Mafarisayo na viongozi wa kanisa kuhusu kanisa, kuhusu Sabato. Hata wanamuuliza, mbona watumishi wako, mbona wanafunzi wako wanafanya kazi siku ya Sabato? Kwa nini? Kwa sababu wanapata ngano, wanapata jambo hili siku ya Sabato. Na Yesu anawajibu. Elewa hivi ya kwamba hawakuwa na swali Sabato ni siku gani. Hiyo sio ilikuwa swali wakati wa Yesu. Hakukuwa na siku mbili, ilikuwa ni moja, na wote walielewa siku ya saba ndiyo siku ya Sabato. Sio kama leo kuna nyingi mpaka unachanganyikiwa. Wakati yule shida yao ilikuwa hali ya kutunza Sabato, lakini si ati Sabato ni siku gani. Na ndio swali kubwa tunalo siku ya leo, ya kwamba leo hii tuna siku ya Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Sabato ni siku gani? Juzi nikakuelezea kuhusu wale wa Yunani, the Grecian Kingdom au Greece, vile walikuwa na miungu ambayo walikuwa wanawaabudu kila siku. Siku ya kwanza ya juma wanaabudu mungu jua, the sun god. Siku ya pili ya jua wanaabudu mwezi, the moon god, ambaye pia alikuja kuitwa Ishtoreth. Na siku ya tatu ya juma wanaabudu Tiu, na siku ya nne wanaabudu Woden, na siku ya tano wanaabudu Thor, na siku ya sita wanaabudu Frigg, na siku ya saba wanaabudu Satan. Ukisahau uliza Google, ukisahau enda kwa Google umwambie hebu nipatie ile miungu ya Wayunani, atakupatia. Iko Google, si kwamba nimetengeneza kwa kichwa changu, hata mimi nilitoa Google. Bwana asifiwe. Enda Google utaipata yote tu saba. Hii miungu wanaoabudu katika kila siku hawakubadilisha. Hawakubadilisha the sequence, hawakubadilisha vile siku zinahesabiwa. No, lakini walipatia hizi siku majina. Siku ya kwanza ikaitwa siku ya jua, siku ya pili siku ya mwezi, siku ya tatu ya tiu, wakaendelea hivyo. So Sunday ikawa ni Sunday, Moon's Day ikawa ni Monday, Tuesday ikawa ni Tuesday, Wednesday ikawa ni Wednesday, Thursday ikawa ni Thursday, Friday ikawa ni Friday, na Saturday ndio ya mwisho. Kwa hivyo walikuwa na hizo siku, kila siku wanaabudu Mungu fulani. Na ndio nilikwambia hii ndio ilifanya Mungu aondoe ufalme huu wa Yunani from the face of the earth. Lakini Wayunani walikuwa na njia ya kufanya watu wafikirie, waongee, wakule, wavae kama wao. Inaitwa Hellenization. Wanaingiza hiyo kitu mpaka haitoki. Na vile waliingiza mpaka leo hii tunafuata hizo siku vile zilivyokuwa. Hebrew wanahesabu hivi. Huyu tutamuita siku Yesu aliyokufa, the day that Jesus died. Ndo hii. Ile siku Yesu alikufa ndio hii ambayo inaitangwa Good Friday au Friday. Mathayo anaita siku ya maandalizi au siku ya maandalio. Hiyo siku Yesu anakufa ni siku ya maandalio. Lakini akiongea hapo fungu la 62 amesema siku ya pili iliyo baada ya maandalio. Hii sasa ndiyo siku ya pili kutoka hii siku. Kwa hivyo kuna hii na hii siku ya maandalio hii ndio anazungumzia sasa, hii ambayo iko baada ya maandalio, this preparation, maandalio, na kuna hii siku. Anasema hata siku ya pili iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato na wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka.
Aya, soma 28 fungu la kwanza, 28 fungu la kwanza. Hata sabato ilipokwisha, hii ndiyo sabato, siku ya pili kutoka maandalio. Haya ni maandalio ya sabato. Anasema sasa baada ya sabato kwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma. Kulingana na Mathayo, hii ni siku ya maandalio, hii ni siku ya sabato, na hii ni siku ya kwanza ya juma. Huyo ni Mathayo. Twende kwa Marko. Wacha tuulize mwandishi mwingine anaitwa Marko. Zingine utajisomea. Marko ni 15, soma nami fungu la kwanza. Marko ni 15, tunasoma fungu la kwanza. Anasema hivi: mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri moja na wazee na waandishi na baraza nzima, wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato. Fungu la 6, basi wakati wa sikukuu huwafungulia mfungwa mmoja wamuombaye. Fungu la 25, ninaruka kwa sababu sina wakati wa kusoma ama fungu yote, utajisomea nyumbani mengine. Fungu la 25, fungu la 25, kitabu ni hicho cha Marko 15 fungu la 25, anasema ya kwamba basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha. Ilikuwa ni saa 3 nao wakamsulubisha. Fungu la 26, palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, mfalme wa Wayahudi, na pamoja naye walisulubishwa wanyang'anyi pamoja naye. Aya, twende moja kwa moja mpaka lile fungu la 42, verse 42 ya hiyo Marko 15. Anasema hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio. Hata ikiisha kuwa, hata amesema hiyo fungu la 42, hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato. Kwa sababu hii Ijumaa ni siku ya maandalio, anasema ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato, the day before the Sabbath. Hakuna siku katikati ya Ijumaa na Jumamosi. Ni Ijumaa uingie Jumamosi. Kwa hivyo anapozungumzia, anazungumzia Ijumaa, sio Sabato. Kulingana na Marko, kulingana na Mathayo, ni maandalio. Tuko pamoja? Ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato. Haya, ruka enda 16 fungu la kwanza. 16 fungu la kwanza anasema hata Sabato ilipokwisha kupita, fungu la pili, hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma. Sikia, Sabato ikiisha tunaanza siku ya. Hao ni wawili, huyo ni Mathayo na Marko. Wacha tuende kwa shahidi mwingine, shahidi wa tatu ambaye ni Luka. Twende moja kwa moja hadi Luka 23. Nasoma hivi: hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9 au saa 9. Jua limepungua, nuru yake, pazia la hekalu likapasuka. Haya, soma fungu la 49. Na wote waliojuana naye na wale wanawake walioandamana naye toka Galilaya wakasimama kwa mbali wakitazama mambo hayo. Fungu la 50. Na tazama, akatoka mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema. Luka fungu la 54, verse 54. Luka 23 fungu la 54. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Hii siku ilikuwa ni siku ya maandalio, nayo Sabato imeanza kuingia. Nayo Sabato imeanza kuingia. Fungu la kwanza 24 fungu la kwanza anasema nini? Luka 24 fungu la kwanza. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Siku ya kwanza ya juma. Luka na Marko Na Mathayo wanakubaliana ya kwamba Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Hii mambo ya Jumapili, Jumamosi ililetwa na Waswahili, maana walitaka Ijumaa iwe ndio Sabato. Ndio nasikia hii waliweka iwe ni ya kwanza, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Lakini kulingana na Biblia, hii Jumapili ile tunaita Sunday ndiyo siku ya kwanza ya juma ambayo Yesu alifufuka, ambayo Yesu alifufuka. Hebu tuende moja kwa moja sasa basi mpaka kwa mshahidi wa nne ambaye ni Yohana. Yohana, twende Yohana 19. Yohana ni 19, anasema namna gani? Fungu la 16. Yohana 19 fungu la 16 anasema hivi: basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu, akatoka hali akijichukulia msalaba wake. Endelea, utajisomea kwingine. Hebu tuende mpaka hilo fungu la 28. Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Haya, fungu la 30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha, akainama kichwa akaisalimu roho yake. Fungu la 31. Basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio, basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio mili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe. Fungu la 38. Hata baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, alimwomba Pilato ruhusa auondoe huo mwili juu ya msalaba. Haya, soma 20 fungu la kwanza. 20 fungu la kwanza. Ametuambia hii ni siku ya maandalio iliyo kabla ya Sabato. 20 fungu la kwanza anasema hata siku ya kwanza ya juma, hata siku ya kwanza ya juma, ile siku ya kwanza ya juma. Kwa hivyo kulingana na waandishi wa Injili, siku ya Ijumaa ni siku ya maandalio, sio Sabato. Na siku ya kwanza ya juma, Sunday, ni siku ya kwanza juma, sio Sabato. Kwa hivyo ukitaka kuhesabu, hesabu kutoka hapa, utafika siku ya saba hapa. Sabato ni siku ya Jumamosi kulingana na Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Asanteni sana, tukae. Bwana, semeni big amen kwa hao wazee wamevumilia mateso. Kwa hivyo wakati tunapoangalia hivyo ndivyo Biblia inavyosema, na hakukuwa na wasiwasi na wala hakukuwa na shida yoyote, kwa sababu hawa wanafunzi wanaandika kile ambacho wanajua, kile ambacho walifanya. Mathayo amesema ya kwamba siku Yesu anakufa ni siku ya maandalio, na vile vile na Yohana, na vile vile na Luka, na vile vile na Marko. Wote wamekubaliana ya kwamba maandalio ni Ijumaa, Sabato ni siku inayofuata, na sio hiyo peke yake, hata na Sunday ni siku ya kwanza ya juma. Ni siku ya kwanza ya juma. Kwa hivyo tunapoangalia katika the Gospels tunaona ya kwamba imezungumza. By the way, si neno Sabato limetajwa mara 172 katika Biblia. In the whole Bible, 172 times. Sabato, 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 bila kuconfuse ni siku gani? Sabato siku ya saba, 172. Na siku ya Jumapili imetajwa mara 8 peke yake, only 80 times, na imetajwa ikisemekana ni siku ya kwanza ya juma. Na nimekupatia hiyo mafungu na naweza kupatia tena hayo mafungu manane. Mafungu manane ambayo inazungumzia siku ya Jumapili kuwa ni ya kwanza ya juma. Ya kwanza ni Luka 24, Luka 24 fungu la kwanza na la pili, anasema ya kwamba hiyo siku ni siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma. Ingine ni Mathayo 28 fungu la kwanza, anasema ni siku ya kwanza ya juma. Marko 16, Mark 16 verse 1, anasema siku ya kufufuka kwa Yesu ni siku ya kwanza ya juma. Na pia Yohana 20, Yohana 20 anasema pia hiyo fungu la kwanza, siku ya kwanza ya juma.
Hayo ni mafungu ambayo utayapata ambayo yanazungumzia kuhusu siku ya kwanza ya juma ile Yesu mwenyewe alifufuka. Mafungu hayo manne utayapata yakizungumza kwamba siku ya kwanza ya juma. Pia soma Yohana, nimekupatia Yohana 20 fungu la 19, siku ya kwanza ya juma, the first day of the week, pia inaelezea the same thing. Na Wakorintho wa kwanza 16 fungu la kwanza na la pili linazungumzia siku ya kwanza ya juma ambayo Paulo alimfufua yule kijana anaitwa Eutychus. Na la nane ni Matendo ya Mitume, samahani, hii ndiyo ya Eutychus, Matendo ya Mitume 20 fungu la 7. Hiyo inazungumzia kuhusu siku ya kwanza ya juma. Kipindi chote cha Yesu hakukuwa na siku ingine ya kupumzika ya kwamba sio Sabato. Lakini Yesu amekufa mwaka wa 31 AD na ameenda, ameacha mitume wanahubiri Injili, na Paulo akaingia katika arena ya kuhubiri. Swali, je, Paulo alipumzika Sabato? Je, Paulo alipumzika Sabato? Ndiyo, kwa sababu ameandika katika Matendo ya Mitume na kupatia tu mafungu utajisomea. Matendo ya Mitume 13, enda usome fungu la 14. Anazungumzia ya kwamba alikuwa kule Antioch siku ya Sabato. Na pia fungu la 42, verse 14 and verse 42, anazungumzia Sabato. Paulo aliweza kwenda kule Antioch siku ya Sabato baada ya Yesu kupaa mbinguni. Na pia walipokuwa na kanso ya kule Jerusalem, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15 walipumzika kila Sabato. Inasema they worshipped every Sabbath. Wakati wa mitume walikuwa na kanso pale Jerusalem, walipumzika every Sabbath. Matendo ya Mitume 16, Matendo ya Mitume 16, ukisoma fungu la 13 inazungumzia kuhusu wao wakipumzika Sabato. They rested on the Sabbath. Huko kwa Wafilipi, they rested on the Sabbath kwa Wafilipi. The church in Philippi waliweza kuwa na Sabato. They remembered the Sabbath. Hata Thessalonike, ukisoma Matendo ya Mitume 17 fungu la kwanza hadi la tatu, walipumzika Sabato kule kwa Wathesalonike. Hata kwa Wakorintho, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 18 fungu la kwanza na la nne, walipumzika kila Sabato. Na hata Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmos, akiwa kule Patmos mwaka wa 95 96 AD, bado alikuwa katika roho siku ya Bwana ambao ni siku ya Sabato, kulingana na Ufunuo 1 fungu lake la 10. Kwa hivyo makanisa ambayo ni ya Filipi, ya Thesalonike, ya Korintho, ya Efeso walipumzika Sabato kulingana na Matendo ya Mitume 19 fungu la 10. Sabato hakuna mahali ilibadilishwa wakati wa mitume, ilisimama imara na walikuwa na Sabato, na that wasn't their issue. Biblia inakuja kumalizwa kuandikwa. Yohana alikuwa kisiwa cha Patmos mpaka mwaka wa 98 AD. Kesho nina introduce kitabu cha Ufunuo na nitakuonyesha yale yaliyoonyeshwa. Akiwa sasa pale Patmos, akiwa Patmo anapumzika Sabato ya Bwana, amemaliza Biblia, mambo ya vitabu vya Biblia vimekamilika by 98 AD, au tuseme by 100 AD Biblia imemaliza kuandikwa. So whatever followed sasa ni falme zingine na makanisa. Kumbuka nilikuelezea makanisa saba na tutayaona kesho: Efeso, Smyrna kutoka 31 mpaka 100 AD. Hiyo ni kipindi cha Efeso. 100 mpaka 313 AD ni kipindi cha Smyrna, na 313 mpaka 538 ni Pergamo. Inapoendelea sasa, serikali ya Kirumi ndio ikaanza kuingia kwa kanisa miaka karne ya tatu, wakiongozwa na Konstantino. Na wakati wamefanya hivyo, basi tulisoma hapa kitabu tukaona Constantine Max ambaye nilikwambia ana title ya Pontifex Maximus, the greatest bridge builder, akaingilia Sabato akiongozwa na ushauri wa bishop mmoja anaitwa Sylvester. Sababu yao kubwa ilikuwa ya kwamba watu washenzi wanaabudu jua siku ya kwanza ya jua. Siku ya kwanza ilikuwa imetengwa kwa sababu ya jua.
Lakini nao Wakristo Wayahudi wanakumbuka Sabato au wanakumbuka Sabato ya Yesu huyu wao, lakini pia Yesu alikufa na akafufuka siku ya kwanza ya juma. Na kwa hivyo wakakaa chini wakasawishi Wakristo waweze kuchukua hii siku ya kufufuka kwa Yesu kuwe na kumbukumbu, wawe wanakumbuka kufufuka kwa Yesu kila siku ya Jumapili. Sababu ile inafanya watu waende kanisani siku ya Jumapili si kwa sababu ni Sabato, lakini ni kwa sababu Yesu alifufuka. Hata wewe unakubaliana na mimi, unaenda kanisani siku ya Jumapili kwa sababu ni siku Yesu alifufuka, na ni sawa. Ni sawa kukumbuka siku ya kufufuka kwa Yesu. Lakini swali nitakuuliza ewe unayeabudu hiyo siku ya Jumapili kwa sababu ni siku Yesu alifufuka. Kwani anafufuka kila Sunday? Sunday 52. Sunday 52 kutoka Januari mpaka Disemba unakumbuka kufufuka. Lakini kile ninashangaa, unisaidie hapa hata na wewe, ni kwa nini unakumbuka siku moja kwa mwaka kifo cha Yesu inaitwa Good Friday, lakini kufufuka ni Sunday zote? Hata wewe uone hapo kuna Kiebrania hapo. Yaani kufa Yesu anakufa siku moja, lakini kufufuka hafufuke siku 52. Unajua ungeiacha ya kwamba tunakumbuka kufa kwake na kufufuka one weekend, hapo tunaelewa. Lakini siku yote. Kwa hivyo wakawa huyu Konstantino alitaka kuleta washenzi na Wakristo pamoja na akawashika kweli, lakini haikuingia. Lakini mwaka wa 333 kwa sababu aligundua kuna watu wanakataa, ikawekwa decree, ikawekwa sheria, the first Sunday law ikawekwa ya kwamba ni lazima kila mmoja apumzike siku ya Jumapili. Na hiyo ikawa sasa ni shida kubwa. So siku ya Jumapili ikaingia na wakawa bado wanapumzika na wakaendelea. Na kanisa likatengenezwa la Kirumi. Kanisa la kule Rumi likatengenezwa ambalo lilikuja kuwa the Catholic Church baadaye. Kuanzia karne ya tatu. Imeenda miaka mingi, zaidi ya miaka 1000, kukiwa hakuna kanisa lingine liko duniani, ni kanisa la Kikatoliki peke yake. Ilipofika mwaka wa 1054, 1054 AD, kanisa lile likawa na schism, ikawa na mpasuko. Kanisa la Kikatoliki likapasuka mara mbili, kukawa kuna Western na kuna Eastern Orthodox, 1054. Alafu kisha baada ya 1054, mwaka wa 1517, mwaka 1500, andika 95 thesis, akaandika pointi 95, akazingongomea pale kanisani huko Wittenberg, Bohemia, watu wote wasome. Na kukawa kuna shida sana ya huyu Martin Luther. Walitaka kumuua in different councils, walitaka kuua Martin Luther, lakini Mungu alimweza kumtunza. Na mwaka huo wa 1517 akaanza kanisa la Lutherani, Oktoba 30, the Lutheran Church ikaanza, lakini inapumzika Jumapili bado. Mwaka wa 1534, 1534, kukawa na mfalme wa Ulaya anaitwa King Henry. Mke wake anampatia wasichana, hana kijana, akasema atamudivorce, na kukawa kuna shida, akaambiwa ukidivorce wewe mwingine tutakudisfellowship kwa kanisa. Akakataa na akaoa Florence ili apate kijana anataka yule atakaye mrithi. Akafukuzwa kanisa ya Kikatoliki, naye akafunga mipaka ya kanisa ya Kikatoliki na akasema kule uhusiano wa Ulaya na Warumi hakuna. Na ndio uliona wamekaa miaka mingi sana bila hata embassy kule kwao, hawakuwa na uhusiano. Ilikuja tu kurudi juzi tu under Mussolini, wamekuja kuirudiza juzi tu na Gaspari mwaka wa 1929, wamekuja kuirudisha tu, ndio wakaweka embassy, uhusiano ukaanza kurudi. 1534 King Henry akaanza kanisa ambalo ni la Kianglikana, ilikuwa ni the Church of the State ya Ulaya, ya England. 1602, 1612, 1612, mwanaume mwingine anaitwa John Knox, naye pia akatoka Akatoka na akaanza kanisa ile tunaita la Presbyterian, kanisa ambao ranki inaongozwa na wazee, lakini wanapumzika hiyo siku ya Jumapili. Makanisa yakaanza kutoka, yanaanza kupinga mengine. John Wesley naye akatoka na kikundi na akaanza kanisa mwaka wa 1702, kanisa linaitwa la wa Methodist, wakaanza na makanisa yakaendelea. Shida kubwa ni kwamba hawakuweza kurudia sabato ya Bwana. Na kutoka mwaka wa 538 AD washirika wa kanisa wakanyang'anywa Biblia na Biblia ikabaki kwa kasisi peke yake. Biblia ni takatifu sana, hauwezi ukaiguza na mikono yako. Utasomewa na kasisi, utasomewa na kiongozi wa kanisa. Watu wakaingia zama zinaitwa zama za giza, the Dark Ages, kutoka 538 kwa miaka 1260 mpaka mwaka wa 1798, wakati kulikuwa na French Revolution ikiongozwa na Napoleon Bonaparte akiwa na general wake anaitwa General Berthier, ambao walienda kupigana na Warumi, na hiyo revolution ikamfanya amkamate Pope Pius wa sita ambaye alimpeleka mpaka France wakati wa revolution. Kukawa na mabadiliko mengi, watu sasa hawasomi Biblia, wanakuja kanisani kusikia wakiambiwa maneno badala ya kujisomea Biblia, na vitabu vikachapishwa, vitabu vingi tu ambazo ni vitabu vya mafunzo. Kwa hivyo inakuwa ni yule tu kiongozi wa kanisa anakuja na kakitabu anakufundisha, wewe kazi yako ni kujibu tu, anakwambia sema hivi, sema hivi, unasikia. Hatari kubwa sana, na ni mpango wa shetani wa kuwamaliza watu kiroho, kwa sababu unafaa ujisomee Biblia. Na nilikwambia hata mimi jana, usiamini kila kitu ninasema.